Yes, bwana mpenzi mtazamaji ambaye bado unaendelea kutufuatilia, sasa tunaenda kuongea na Faza hapa, naye atatuambia kwamba yeye ni nani kwenye hili pambano, lakini pia anahusika na mambo gani. Faza, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Poa, habari za maandalizi?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Tunaona siku zimeshakaribia kwenda kumwisha, yani wanasema siku zimetaradadi sasa.
Yaani kama ni ng'ombe tumebakisha mkia sasa.
Okay. Tunasema kwanza tuanze kwa majina. Kwa majina ni nani?
Kwa majina bwana, mimi natambulika kama Amadi Adoswa.
Okay. Na kwenye hii hapa Zugo Sports Promotion kishindo cha mama, wewe unahusika kama nani?
Mimi nasimama kama meneja wa Zugo Gym pamoja na Zugo Sport Promotion.
Okay. Basi naomba uongee na wapenzi watazamaji wa ABT Media wanaofuatilia waweze kujua ni nini ambacho mmewaandalia watu wa Chunya.
Tulichoandalia watu wa Chunya pamoja na Mbeya yake kwa ujumla, maana pambano hili halihusishi tu watu wa Chunya, inahusisha Chunya, Mbeya pamoja na Dar es Salaam na baadhi ya mikoa. Tumeandalia burudani nzuri. Unajua tushazoea mambo tulikuwa tunafanya sana Dar es Salaam au yanafanyika katikati ya mji kama pale Mbeya. Kwa hiyo tumeamua tulete Chunya, maana Chunya ni wilaya ambayo pia inaongoza hata kwa mapato ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Kwa hiyo tumeona kwa nini wilaya inaongoza kwa mapato, alafu tusiwaletee burudani ya boxing. Tumewaletea burudani ya boxing yenye viwango vikubwa, na ndio maana tukaamua tuifanye ndani ya ukumbi mkubwa ambao kwa Chunya ukizungumzia ukumbi mkubwa na wenye hadhi ni ukumbi wa Omari City. Kwa hiyo tumeamua ngumi kuzileta ushuani ndani ya Chunya na kuzipa hadhi kubwa sana ndani ya Chunya.
Lakini pia kuna maswali mengi watu wanajiuliza kwamba kwa nini mmeamua kuzileta ngumi Chunya, lakini kwa nini mmewaweka vipaumbele au wapiganaji main wakawa ni wanawake?
Tumeamua kuwaweka mbele wapiganaji wanawake kwa sababu unajua hapo awali tulikuwa tunaamini kabisa wanawake hawawezi kuongoza, wanawake hawawezi kuwa mbele. Lakini tunaona mfano sasa hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na rais ambaye ni shupavu, mwenye ubavu, mwenye nguvu, mwenye misimamo, ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama mama ameweza kuiongoza nchi, kwa nini mabondia wasipiganie mkanda na kuweza kuonyesha vipaji vyao kwenye boxing? Ndio maana tumewaweka wao kipaumbele ili sasa watuonyeshe boxing kwamba wanawake sio tu kwenye mambo mengine ya kuolewa na kupika nyumbani na kufua na kunyanyasika, kwamba nao pia wanaweza kupambana kama mabondia na kujipatia kipato kutumia mikono yao.
Okay, lakini nyinyi mmetoka Dar es Salaam, lakini pia mmesema kwamba mmefanya mara kwa mara kule Mbeya mjini na mmekuja Chunya kwa mara ya kwanza. Vipi mapokezi yakoje huku Chunya? Je, watu wamesupport vile ambavyo mlikuwa mnategemea au ni kwa sababu kitu kigeni au huku kumekuwaje?
Ukweli support tulioitarajia na tulioipata ni tofauti kwa sababu ya ugeni wa jambo ndani ya Chunya. Tulitegemea kupata sapoti kubwa sana, lakini sapoti alhamdulillah, tunamshukuru kwa upande wa serikali tumepata sapoti kubwa sana, ila kwa upande wa watu binafsi imekuwa ni changamoto kidogo. Lakini pia ukirudi kwenye sheria na taratibu za boxing, promoter kwanza anatakiwa awe anajiweza yeye mwenyewe kwa pambano, ndio anatakiwa aandae pambano. Kwa hiyo huwezi kulalamika kwamba wadau hawajajitoa, hapana. Kwanza promoter unatakiwa ujiweze kwanza wewe kuandaa pambano, ndio mambo mengine yafuate. Ila bila kusahau wamejitoa kwa kiasi chake, kuna bwana Safanki, kina bwana Chimwene, kina RM Kiando, kina ABT kama nyinyi. Sio kujitoa, sio mpaka labda utoe pesa au utoe kitu. Leo hii nyinyi bwana ABT mmefunga ofisi, mmekuja kulichukua ili pambano kuanzia wanavyopima uzito, na tunaamini pia kesho mtakuwa live ili mradi watu waweze kuona live. Hiyo ni support kubwa sana ndani ya boxing pia na yenyewe.
Yes, bwana, ABT ni media kubwa na tunahakikisha kwamba yote yanayoendelea tutayarusha live na kila kitu kitaonekana.
Tunashukuru sana.
Cha mwisho, una nini cha kuwaambia watu ambao watakuwepo kesho kwenye pambano?
Cha kuambia watu ambao watakao kuwepo kesho kwenye pambano wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwa sababu hili jambo sio la kwangu mimi manager promoter, hili jambo sio la Zugo Promotion, hili jambo ni la kwetu sisi Chunya. Mimi leo nimesimama hapa Chunya lakini naitangaza Chunya. Leo nimesimama hapa Chunya nahojiwa na ABT ambao ni media ya Chunya, ambao naonekana nchi nzima na dunia nzima kupitia ABT ambao ni media ya Chunya. Pengine ingekuwa sehemu nyingine ingetangazika media nyingine, lakini leo hii nimesimama hapa naitangaza media ya Chunya, natangaza kila kitu cha Chunya, na bila kusahau pia hata mabondia, watu binafsi ambao hawapo Chunya watakaoona hii interview, basi tunawakaribisha Chunya. Kuna fursa nyingi sana. Mimi nimeweka kambi takriban wiki mbili, lakini nimeona fursa nyingi sana Chunya. Pia tunawakaribisha ndani ya Chunya.
Bwana, mimi kama promoter nikutakia kila la heri, lakini pia naamini kabisa kwamba mpaka siku ya leo watu wamepima uzito, maanake kila kitu kipo sawa. Mimi nadhani nikutakia kila la heri katika michuano ya kesho.
Nashukuru sana.
Asante sana. Yes, bwana, nilikuwa naongea na promoter ambaye ndo mwandaaji wa pambano zima kabisa la Zugo Sport Promotion.
Kishindo cha mama Green City Chunya, au sio? Bwana, mimi nadhani sina cha kuambia mengi, cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia mimi mwenyewe naitwa Patrick Baisa, the Babylon Busy Star Boy Luis, balozi wa mtaa. Kazi yangu mimi ni kukuletea yale ambayo ulikuwa huyajui ili uweze kuyafahamu. Ciao.